Michuano ya kimataifa. Ya kule ni kule, tutakwenda kudili nayo perpendicular muda ukifika, lakini huku kwenye ligi kuu ya NBC tunapaswa kuwatia moyo wachezaji wetu, tunapaswa kuwatia nguvu wachezaji wetu, tunapaswa kusimama nao, tusiruhusu unyonge ukawaingia wachezaji wetu, wala unyonge ukatutawala sisi mashabiki. Tunapaswa kuwa na ari ile ile, kuwa na ari kubwa kweli kweli kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Mbeya City. Tunatakiwa kushinda mchezo huo na mchezo unaofuatia ili tuendelee kumaintain ubora wetu hasa katika ligi ya ndani. Simanzi itakuwa kubwa zaidi kwa wanasimba kama tutaruhusu na kwenye ligi ya ndani kuyumba kama ambavyo tumeyumba kwenye michuano ya kimataifa. Lakini basi kule hatujafanya vizuri, huku kwenye ligi ya ndani ije itupe faraja. Na rai kwa mashabiki, kwa wachezaji wetu. Mechi ya kesho dhidi ya Mbeya City iwe ni mechi ya wao kutufuta machozi mashabiki wa Simba, iwe ni mechi ya wao kupambana kufa na kupona kutupatia ushindi mashabiki wa Simba. Weekend hii imekuwa mbaya, sanjari na weekend iliyopita imekuwa mbaya kwa kupoteza michezo miwili mtawalia kwenye michuano ya kimataifa. Basi Alhamisi hii tunawaomba wachezaji wetu waende wakapambane wanavyoweza kupambana, waende wakashindane wanavyoweza kushindana, waweze wakajitoe wanavyoweza kujitoa, na Simba tupate alama tatu, mpira mkubwa na magoli ya kutosha, ili wana Simba tufurahi kwa kupata ushindi huo na tusahau yale yote ambayo yamepita katika michezo iliyopita. Lakini wachezaji peke yao hawawezi hilo, na mashabiki vile vile wanapaswa kujitoa kuja uwanjani na kuwatia nguvu wachezaji wetu waendelee kupambana kwa maslahi ya Simba yetu. Tayari tumetangaza viingilio katika mchezo huu, na viingilio tumeweka rafiki rafiki kweli kweli, kwa sababu nyingi kweli kweli, ikiwemo umbali wa uwanja ulipo, siku yenyewe ni ngumu, Alhamisi, muda wenyewe vile vile. Ndio maana tukasema wacha tuweke kiingilio rafiki sana, walao iwe sehemu ya kumvutia shabiki kuja uwanjani. Mzunguko tumeweka shilingi 3,000. Tunaamini kila mwana Simba ana uwezo wa kumudu kuja uwanjani. Mbweni kule kuna hiyo changamoto ya usafiri, lakini tumeweka kiingilio rafiki ili at least gharama nyingine za shabiki wa Simba azitumie kwenye usafiri na kiingilio kiwe kidogo aweze kuja uwanjani. Lakini VIP ni shilingi 5,000. Kwa hiyo ni kiingilio ambacho kila mtu ana uwezo wa kumudu na kuja uwanjani. Lakini tufanye kama ambavyo tulifanya kwenye mechi dhidi ya JKT. Mashabiki wengi zaidi walikuja kwa mtindo wa pamoja, kwa maana ya kwamba watu walikodi gari, walikodi bajaji, wakaamua kuja pamoja uwanjani. Tukiwa na utaratibu huo inatusaidia kuondoa usumbufu kidogo wa kufika Meja Isamuhyo kule Mbweni. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa mashabiki wa Simba wanaoweza kukodi bajaji kwa pamoja. Mechi na JKT ile niliwaona wenzetu wa Kapu la Magoli wamekodi bajaji kutoka Tandika wamekuja mpaka Mbweni kuja kuishangilia Simba. Wengine wamening'inia namna hii kwenye mlango, lakini wamekuja mpaka uwanjani kwa ajili ya kuishangilia Simba yao. Na matawi mengine ama makundi mengine vile vile walikuja uwanjani kwa mtindo wa pamoja, na hiyo ikasaidia kwa kiasi kikubwa kuwapunguzia adha ya usafiri. Na katika mechi ya kesho vile vile niwaombe mashabiki wa Simba tutumie mfumo huo huo, wale ambao wanaweza kujiorganize katika tawi kama vile tunaenda mikoani tu, mnachanga nauli yenu ya pamoja na kisha mnakuja uwanjani kuja kuishangilia Simba yetu. Mimi niseme kitu kimoja very important kwa mashabiki wa Simba. Yote yawe, yote yazungumzwe na yote yatokee na kila kitu kifanyike, lakini sapoti yetu kwa timu yetu ni kitu ambacho hakina mjadala. Support ya shabiki kwa Simba yake ni kitu ambacho hakihitaji compromise.
Support ya shabiki kwa Simba yake ni jambo ambalo haliepukiki, kwa sababu Simba hii ni Simba ambayo tumeichagua na kwa mantiki hiyo tuna sababu ya kuilinda. Kuilinda kwake ni kuipa sapoti katika nyakati zote, hasa nyakati ngumu. Kwa hiyo shabiki wa Simba, vyovyote utakachokuwa unafikiria kichwani mwako, lakini swala la kuja uwanjani kuishangilia Simba yako ni jambo ambalo haliepukiki kwa maslahi ya Simba yako. Mechi ya Simba, mashabiki wanaopaswa kuja kwa wengi uwanjani ni mashabiki wa Simba. Huwezi kusema mimi shabiki siendi uwanjani ukategemea watakuja mashabiki wa Mbeya City. Mbeya City haina mashabiki mjini hapa. Kwa hiyo mechi ya Simba, mashabiki wanaopaswa kuja ni mashabiki wa Simba. Nichukue nafasi hii kuwaalika, kuwaita na kuwaomba mashabiki wa Simba waje kwa wingi uwanjani siku ya kesho, tuje tuishangilie Simba yetu, twende tukachukue alama tatu, tuwe na mwendelezo mzuri katika ligi kuu ya NBC. Kwenye kuhitimisha, nihitimishe na taarifa kuhusiana na kocha. Jana tumetoa hiyo taarifa na kwamba mchakato wa kutafuta kocha mwingine tayari umeshaanza, na jambo zuri ni kwamba baada ya mechi na Azam FC tarehe 7 ligi itasimama na mashindano yote yatasimama mpaka hapo baadaye, mpaka mwezi wa kwanza tarehe 18 ambapo AFCON itamalizika. Maana yake ni kwamba tuna muda hapo wa kumtafuta mwalimu aliyekuwa bora na mzuri. Tutakapompata tukamkabidhi timu na mwalimu akawa na muda wa wiki isiyopungua 3 4 mpaka wiki 2 3 mpaka 4 za kufanya maandalizi mazuri na kutengeneza timu yake kuelekea mechi yetu ya tarehe 23 ama 21 ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Esperance. Kwa hiyo timing wise, kwa maana ya muda ni mzuri mno hapa, kwamba una utulivu wa kutosha wa kutafuta mwalimu na mwalimu ukampata ukamkabidhi timu akapata wiki 3 4 za kufanya maandalizi makubwa kuelekea katika duru inayofuata ya michuano mbalimbali. Yaani kwa ufupi ni kwamba tuna kama ka pre-season kengine fulani hivi kinakwenda kupatikana very soon, ambacho hicho itakuwa ni advantage kubwa kwa mwalimu wetu mpya atakayekuja kuja kukaa na wachezaji, kujua tabia za wachezaji, kujua viwango vya wachezaji, ubora wa wachezaji, udhaifu wa wachezaji na kutengeneza timu ambayo itakwenda kutupigania kwa msimu huu wa 2025 2026. Mimi nimemaliza, kama kuna swali. Bado mechi mbili ni kufungwa tu.
Bado bado. Semaji,
Kwa sisi bado tuko sawa sawa.
wewe ndio miongoni mwa binadamu wenye roho ngumu zaidi. Sasa hivi nikiangalia hata baadhi ya wasemaji wenzako wanasema maafisho mnyama tayari ametoka, hiyo hifadhi. Lakini inaonekana bado ni binadamu mwenye roho ngumu, unawazia.
Ningekuwa naisemea timu nyingine,
Okay.
ningekwambia sisi shughuli yetu imeishia hapa. Yaani ningekuwa mimi hata ni msemaji wa Bayern Munich, ningekwambia kwa kuwa tumepoteza mechi mbili, Bayern haendi robo finali ya ligi mabingwa.
Kwa hiyo kauli hiyo utasema labda mkiwa mmepoteza mechi ngapi?
Lakini kwa kuwa ni msemaji wa Simba, naisemea Simba Sports Club, tumepoteza mechi mbili, ninakwambia bado Simba ana nafasi.
Yaani timu yoyote ile tofauti na Simba ndio ingekuwa
Ingekuwa timu nyingine yoyote ile mpaka sasa ameshadondoka mechi mbili, Una hata Madrid una uhakika, una ruhusa ya kukata tamaa.
Madrid.
Lakini Simba Sports Club sisi bado tunayo matumaini makubwa. Hasa mimi bado nayo matumaini makubwa ya mnyama kufanya.
Bado unasema
Na anasema naweka akiba hapo, labda Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi au ameshasema bana Simba mwaka huu fanyeni mnavyofanya, hamtoboi makundi, hapo nitakubali. Lakini kwa juhudi za kibinadamu za nyang'anyana tonge, mnyama anakwenda robo finali jago. Nakwambia Simba naijua.
Wapi Kibu?
Simba. Kibu Dennis alipatwa msiba na akapata likizo kwa ajili ya msiba kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma, na sasa ameshamaliza likizo yake ya msiba, anarejea kazini kuja kuendelea kuitumikia Simba yake.
Yuko mjini ama anarejea?
Asharejea, yuko mjini hapa. Yuko mjini.
Mchakato wa kumtafuta mwalimu mpya umeanza, anayekuja naye atakuwa meneja mkuu au atakuwa kocha?
Subiri aje sasa. Mbona nani unaitangulia siku? Subiri aje. Tukishampata tutawaambia huyu sasa ni nani? Ni kocha, meneja?
Mechi yenu na Express mnacheza Januari, na Januari kama sijakosea ni kipindi cha dirisha dogo. Nataka nifahamu kwa tathmini ya Simba, ripoti za walimu wao ambao wamekaa hapa, walisuggest labda kuongezwa mchezaji yoyote mwingine au mpo katika mpango labda wa kuongeza mchezaji dirisha dogo?
Sijapewa taarifa yoyote kama kuna mapendekezo ambayo walimu waliopita wameacha kwenye eneo la kuongeza wachezaji, lakini ninachoweza kusema ni kwamba unajua mpaka sasa pamoja na kwamba tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili, lakini tumecheza mechi chache mno. Tumecheza mechi tatu tu za kupeana dondoo mbili tatu kuelekea mchezo wetu wa kesho, mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya. Kwanza lazima tukiri kwamba kutana na timu zote ligi kuu, lakini usikutane na Mbeya City. Ni moja kati ya timu ambayo ina hulka na ina uwezo wa kucheza na timu kubwa na ikamdhibiti vizuri. Mbeya City ana uwezo huo na hajaanza leo. Mbeya City ubora wake tangu miaka hiyo mpaka hivi sasa bado ameweza kumaintain. Anaweza akapepesuka, lakini ubora wake dhidi ya timu kubwa huwa uko pale pale. Ni ngumu mno kucheza na Mbeya City kipindi hiki, hasa na wao wakiwa wametoka kutimua kocha wao, na mara nyingi ama mara zote wa timu inapocheza mchezo wake wa kwanza bila kuwa na kocha waliyemtimua huwa inakuwaga na mechi ngumu sana, ama inakuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu hapo kila mchezaji anajiona yuko huru kwenda kupigania nafasi katika timu yake hiyo. Kwa hiyo tutegemee Mbeya City kesho watatupa mchezo mgumu kweli kweli, kwanza kwa nature yao ya ugumu wao, lakini vile vile kwa aina yao ya ushindani waliokuwa nao na confidence waliokuwa nao. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, lakini sisi tumejidhatiti na tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo huo dhidi ya wao. Mwalimu meneja wetu Dimitar Pantev kwa makubaliano ya pande zote mbili. Yaani sisi na yeye tumekaa mezani tukakubaliana, bana, hii ndoa yetu ifikie tamati hapa. Na kwa kuwa ni makubaliano ya pande zote mbili na kila mmoja ameridhia kuvunja uhusiano huu, hatulazimiki, hatuwajibiki na haitakiwi pande yoyote kati ya hizi mbili kutoka hadharani na kuanza kusema tumeachana kwa sababu 1, 2, 3. Iheshimiwe na itambulike ni kwamba ni kwa maslahi ya pande zote mbili. Na kwa sisi Simba Sports Club makubaliano haya ambayo tumefikia ya kuachana na mwalimu Dimitar Pantev ina maslahi makubwa mno kwa Simba Sports Club.